Kwa sababu wamekuwa na hofu, wanaona kama Kenya imeanza kuchemka, ndio sababu mawimbi yamekuwa makali zaidi kwao. Wanatafuta udhuru kwa Kiswahili, yani excuses. Hakuna chochote ambayo sisi tulisema Kajiado ambayo inaweza kusema ingekuwa ni uhalifu. Manake sisi tumejaribu tu kutoa rai kwa wa jamii ya Maasai ati tafadhali usiuze shamba yako kwa sababu ya ufukara. Tumesema sisi tutafanya juhudi ya kutoa hawa jamii kwa ufukara ili wasilazimishwe kuuza mashamba lao. Vile navyojua, Rais mstaafu Daniel Arap Moi kila mara kwa mara alikuwa anatoa rai kwa Masai kuambia msiuze mashamba yenu, tafadhalini msiuze mashamba yenu. Juzi Bwana Uhuru Kenyatta akipeana hati ya kumiliki ardhi huko Kiambu, aliwashauri watu wasiuze mashamba. Umepewa title deed, tafadhali usiuze shamba yako, uhifadhi. Sasa itakuwa kwa upande mwingine ni nzuri, nikiambia Masai ni itakuwa ni sasa ni baya. Yaani mkuki kwa nguruwe kwa binadamu ni chungu. Yaani kwa sababu gani? Kwa kizungu inaitwa double standards. Kuna makosa gani tumefanya tukiambia ati tafadhali hifadhi shamba lako kwa mtoto yako, kwa wajukuu lako, kwa watukuu lako? Kuna makosa gani? Hakuna makosa tumefanya. Nikuona mtu kama Bwana Nkaissery akipiga kifua akirukaruka, ninafikiri anasahau alitoka kwa jeshi, arudi huku anasema Raila achunguzwe. Ichunguzwe ni amefanya kosa gani? Hakuna chochote, na mimi hakuna majuto, manake hakuna makosa nimefanya. Hiyo rai naweza kuambia Wapwani, naweza kuambia Waluhya, naweza kuambia Wajaluo, naweza kuambia Wakalenjin, wakiambia Wamasai, naambia Waturkana, watu wote. Na sheria iko wazi kabisa, manake yote iko katika katiba. Maneno yale tulijadiliana tulipokuwa kule Bomas of Kenya kwa muda mrefu zaidi. Ndio sababu tumekuja na sheria mpya ya ardhi. Zamani tulikuwa tuko na sheria zingine tofauti mingi juu ya ardhi, na baadaye ikarahishwa na wakaweka tu namna tatu ya ardhi. Yaani moja ni ya wananchi, inaitwa public land kwa kimombo, ile ya watu binafsi private land, na ile ya jamii inaitwa community land. Na sheria ilisema hiyo ibaki chini ya utawala ya serikali ya kaunti. Lakini serikali Jubilee walipoleta sheria walibadilisha na wakaweka hiyo usimamizi ya hata hiyo ardhi ya kijamii chini ya usimamizi ya serikali ya kitaifa, national government. Sababu gani? Sababu ya unyakuzi, sababu ya shamba ana haja nyingi sana na ile shamba ya jamii ya kijamii. Hiyo ndio sababu. Na ndio sisi tumesema tutafanya marekebisho ili tuone kama katiba inatekelezwa, katiba inaheshimika katika taifa letu. Hakuna makosa yote. Kwa hivyo nimwambie wana Jubilee hapo wamekula huu. Hakuna chochote ambayo wanaweza, hakuna uhalifu, hakuna ukosefu wa sheria. Kama ni wangenisifu mimi kufanya ile ambayo wao wenyewe wameshindwa kufanya.